Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Waislamu, na ujumbe mbili tu leo, sitaki kukawizana, lakini na ujumbe muhimu sana, alafu baadaye tuombe dua, kwa sababu Ijumaa tuliyoswali leo ndio Ijumaa yetu ya mwisho katika maisha ya dunia. Hii Ijumaa tuliyoswali leo katika maisha ya dunia ndiyo Ijumaa yako ya mwisho wewe na mimi. Yaani Ijumaa ya leo haipatikani tena katika maisha ya dunia. Hilo la kwanza. La pili, nilikuwa Cape Town. Nilikuwa Cape Town wiki mbili zilizopita. Niliyoyaona kule yanasikitisha. Dunia, ndugu zanguni, imefika mwisho. Na baada ya Cape Town nikafika hapa, nikakuta kuna taarifa zingine zinatoka Kenya. Kuna msitu wa Shakahola. Ule msitu mimi naufahamu vizuri kwa sababu ule uko Malindi na wakazi wa kule ni Wagiriama. Mambo yaliyofanyika kule inatosha kabisa, hadithi ya Mtume imethibiti kwamba ukiona watu wanauana bila sababu, basi hii ni moja ya dalili ya kiyama. Yule pasta wa Shakahola, kuna mwaka nilikuwa Malindi, yule ambaye ameua, niliongea naye sana. Alafu mimi nilimlani yule kwa sababu akili alikuwa hana. Alafu angalia hii dunia inavyokwenda. Yule bwana akachukuliwa, alipofika Shanzu, mama yule akamwachia, akamwambia mahakama yangu haina uwezo wa kumsomea ile shtaka, kwa hiyo mimi namwachia huru. Alipoachiwa pale akakamatwa muda ule, akapelekwa Mombasa, kaunti ya Mombasa. Yule akapata wakili. Wakili alivyokuwa na roho mbaya, anamwambia hivi, hakimu, huyu mteja wangu lazima apate dhamana na lazima aachiwe kwa sababu hana kesi. Angalieni, kaua. Wakili anasema huyu kesi hana, natakiwa lazima apate dhamana. Ili awe na kesi, nataka mahakama ithibitishe kwamba wale waliyekufa hawajaenda mbinguni. Ile si aliwaambiwa mkifa mnaenda mbinguni? Sasa wakili anataka ili mteja wake anyimwe dhamana, watoe uthibitisho kwamba zile roho hazijaenda kwa Mungu. Si mtihani huo. Nakwenda Shakahola, nakwenda Malindi. Wachungaji nimeshawaambia, mmeona mlichokifanya. Sasa ninakuja, niliwaambieni jamani, Uislamu ndio dini. Mmeuana wenyewe. Tena wanauana ni hatari. Alafu hao wachungaji walio wana hela, huyo Mwamposa sijui Gwajima sijui nani, wakasome kanisa eka 6. Yaani kanisa lake eka 6 lina kila kitu, ana magari ya kifahari. Ili apate hela lazima auwe. Tena anawaambia fungeni muwahi kukutana na Yesu, alafu yeye hafi. Anawaambia wenzie hawahi kukutana na Yesu, yeye kufa hataki. Dini za kiuongo, dini za kinafiki. Wewe Muislamu uliyetoka juzi kufunga na leo umekuja msikitini, hii ni neema. Hii ni neema umeipata hii. Haki ya Mungu tena neema, usiichezee, usipoteze muda wewe kuichezea hii neema ya Allah. Hakuna neema kama uhai. Ukiupoteza uhai bila kufanya lolote umeumia. Hadithi ya Mtume inasema mtu akifa unakwenda kuzikwa huko kaburi, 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 wewe unazikwa kati, wale maiti wenzio wanakushangaa. Wanasema hivi, wewe ulivyotuleta ukujua kwamba iko siku utakuja, bado ulikuwa unaendelea yale, sasa leo umekuja hapa.